Wanapongezana sasa hivi.
Kutakuwa na burudani nzuri kabisa kutoka wa wimbo wa Asas Nifuate.
Ndio hivyo, mechi imeisha vizuri. Mimi nafikiri imefanyika vizuri sana, na washukuru wana Iringa wote kwa sababu tunaona wamejitokeza watu wengi wamekuja uwanjani kuja kuangalia mechi.
Karibu sana msanii Kitogola, karibu sana.
Nafikiri ni kitu kikubwa, wao hawajui kwamba hichi ni kitu kikubwa, na tunawashukuru sana kwa kuja kwao kuangalia hii mechi. Mchezo ulikuwa poa. Mimi nafikiri mchezo ulikuwa mzuri. Niwashukuru wananchi wa Iringa kwa kuja kutusapoti na wale ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam wamekuja kuangalia mechi, wameshabiki wazuri, mechi imefanyika vizuri. Wananchi wa Iringa wamekuja, tunawashukuru sana. Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho wao wanaweza kuwa wajui wamefanya, labda wamekuja kwa ajili ya burudani, lakini kwa namna moja wameweza kusaidia watu wengine pia wenye uhitaji. Kwa hiyo niwashukuru wana Iringa wote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia hii mechi.
Naitwa Musa Hassan Mgosi, Team Kiba. Kwa maana timu zote zipo sawasawa na katika mbinu pia zimeweza kulingana, lakini kilichopo ilikuwa ni burudani kwa Wanairinga. Kwa hiyo tunaamini kile ambacho kimezamiriwa kimeweza kupatikana, lakini vile vile niwashukuru wapenzi wa mpira wa soka kwa mkoa wa Iringa na wengine waliokuwa jirani kuweza kusupport hichi ambacho kimefanyika leo. Lakini pia pongezi kwa mkurugenzi mkuu mwenyewe Asasi kwa maana kuweza kusimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na maandalizi yote ambayo yamefanyika, lakini kikubwa ni kile ambacho kimefanyika, kwa maana ingetokea timu moja ikafungwa au timu moja ingekuwa imepoteza, kidogo ingekuwa kuna utofauti. Lakini tumefurahi kwa maana wachezaji wote wamecheza, wachezaji wote wametoa kile ambacho wanacho, lakini vile vile burudani kwa Wanairinga pia naamini wameenjoy. Kama unavyoona, kwa maana timu yangu ilicheza vizuri, lakini mwisho wa siku tulipata goli. Kwa maana baada ya kupata goli tuliweza kurelax. Baada ya kurelax tukapata goli ambalo wameweza kurudisha, ni goli ambalo lilikuwa mabeki wangu wenyewe tu waliamua kuweza kurelax, kwa maana kama mpira ni mazoezi, lakini kitu ambacho tuliweza tukaongea kipindi cha pili half time tukaelekea kurekebisha, lakini mwisho wa siku mechi ilikuwa imepangwa kutoka 1-1, kwa maana tumefanya makosa wakatufunga na sisi wamefanya makosa sisi tukawafunga. Kwa hiyo tunashukuru hakuna mshindi katika mechi ya leo, tunajipanga sasa kwa Dar es Salaam. Kwani hao Kaizer Chiefs wameshinda magoli yao kwa dakika ngapi? Kwa maana kwa dakika 90, si ndio? Na Simba kesho anacheza dakika 90. Kwa hiyo kubwa ni jinsi gani viongozi wa Simba, technical bench, kocha wa Simba, kina wachezaji wenyewe pia wameichukulia vipi mechi na inawezekana. Mimi naamini kabisa Simba kesho anafanya vizuri kama wachezaji wakijitolea, sababu hata kule South Africa walicheza na walipata nafasi za kufunga, hawakuweza kufunga. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hichi ambacho marudiano, makosa yote ambayo wamefanya kwa mwalimu kayafanyia kazi na wachezaji pia wamefanya kazi, Watanzania sisi tunahitaji kupita kwenda nusu finali. Kwa hiyo naamini pia wachezaji wana moyo, lakini pia akili ya mwekezaji ambaye ni Mo, naamini na bodi yote kwa ujumla wamewekeza kwa ajili ya kusonga mbele zaidi, kwa maana mafanikio yalikuwa ni kufikia robo. Robo imefika, kwa maana sasa tunaingia nusu, kwa maana ni kutusua tena hapa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nina imani mechi ya kesho wachezaji Simba wakifanya vizuri mpaka dakika ya kwanza tumepumzika na goli 2 au goli 3, basi naamini mechi yetu itakuwa ni nzuri zaidi.
Naitwa Bienfait Badibanga, kwa jina maarufu naitwa Swaga Millionaire. Na nimetokea Marekani kuja hapa kuparticipate hii Samakiba event. So
Kwa nini umetoka huko mpaka umekuja hapa kucheza mchezo wa leo?
niliona ni idea mzuri sana kwa kusaidia watu ambao hawana wanayumba yumba kiuchumi, na impact yetu sisi kuwepo hapa ilisababisha watu wengi wakaja kutuona sisi kwa sababu hawajawahi kutuona, na ninaamini ni vizuri kwa sababu tunasaidia. Aha.
Leo umefunga goli, umejisikiaje baada ya kufunga goli?
Faraja sana kwa sababu tumekuwa tumefungwa 1-0. Mimi ni mwanafunzi pia nafanya kazi na serikali, ni kitu ambacho siwezi kiongelea hapa. Pia nacheza mpira kwenye daraja la kwanza Marekani, Norwich FC.
Timu gani?
Na nimepata mwaliko hapa kupitia rafiki zangu na wasanii kwa sababu na connect nyingi na wasanii hapa Tanzania. Kitu ambacho kimenivutia kwa sababu kuna watu ambao wamecheza mpira zamani long time na wamekuwa wamesha retire, hawachezi tena, lakini kwa moyo wao wamejitolea na kuja kusapoti. Yani imenipa moyo sana wa kusema sisi wote hata kipindi tutaacha kucheza mpira tutaendelea kusapoti watu ambao wanayumba kiuchumi. Mpira ni wa nguvu sana. Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu ya uwanja, sijawahi kucheza kwa uwanja kama ule, afu na dunda dunda, nimezoea kucheza kwa uwanja mzuri sana so lakini fresh tu. Mimi ni Yanga.
Safi sana, asante sana.
Safi. Okay, poa.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Kevin Sabato Kongwe, timu yangu ni Mtibwa Sugar. Timu ya leo ni kwa timu nani Alikiba.
Umejisikiaje kucheza mchezo wa leo?
Nimejisikia vizuri kwa sababu hii ni hamasa. Hii tumekuja kwa support wenzetu ambao wameanzisha kitu kizuri, lazima tuwa support. Kwa hiyo mimi nimependa sana Iringa, support yao walitupokea leo ni nzuri sana. Nimependa mikoa mingine iwe hivi.
Timu pinzani, timu zote zilikuwa bora, ndio maana ikatoka sare. Huyu mchezaji mpira, huyu mwimbaji, lakini kuna sehemu wote wameplay vizuri kabisa. Kiasi chao wametoa support kubwa sana. Samata angalia jinsi anavyocheza leo, utasema ndo anaanza mpira. Lakini kwa sababu nini? Wana Iringa jinsi walivyompokea vizuri, ndio maana kaonesha kile kitu ambao wana Iringa walikuwa wanakitegemea.
Swala
Na Kiba vile vile kaonesha wana Iringa na kitu ambao walikuwa wanataka kwake, kawaonesha. Ndio maana leo mechi ilikuwa nzuri sana.
Ugumu ulikuwa wapi leo mpaka hii imeweza kutoa sare katika mchezo huu wa leo?
Ugumu hamna, sababu timu zilikuwa zote zimejiandaa vizuri. Ukijiandaa vizuri kila timu ndo matokeo ndo haya.
Bwana, nifuate ndivyo ambavyo inaweza kumalizika kagiza fulani ndani ya Iringa Town, mechi ikiwa inamalizika kwa sare ya 1-1. Si timu Kiba wala si timu Samata ambaye ameweza kuibuka na ushindi. Hawa wote ulizokuwasikia ndio ambao wameweza kuhusika katika mchezo wa timu Samata dhidi ya timu Kiba. Nyuma ya kamera alikuwepo Jumanne, bila kumsahau Heli Titus. Tunamaliza hivyo, anaitwa Swati Mohamed. Hii ni Sport Corner ya UoI TV. Night, takia siku njema na good day.